We kaka, mbona umesimama kulikoni?
Na?
Eh?
Naona hapa dada ungeniwekea nyota sasa, tumeshafika.
Kivipi? Nyota kivipi wakati bado sijafika?
Nichape na nyota 5, tushafika tayari.
God have mercy upon us.
Wewe unajua kusoma kwa location?
Si unaiona dada? Tena unaona sheria ilivyokuwa inanitaka sasa ya ramani za kurequest. Ilikuwa inatakiwa mimi nisimamie tairi ya nyuma. Ila nimefanya tu binadamu, nimevuka, nimesimamia tairi ya mbele imevuka. Yaani hii ya mbele ilikuwa inatakiwa iwe hapa nyuma, ya nyuma iwe nyuma. Umeona? Kwa hiyo hapa ndio mwisho dada, nilipe.
Kwa ina maana mimi naishi sasa hapa barabarani. Nyumbani ni hapa. Hebu nionyeshe basi nyumba iko wapi?
How? Mimi ninafuata ramani dada.
Hiyo ramani yako sio, mimi natakiwa niende hivyo, umeniacha hapa.
Dada, mimi ndo nimerequest au wewe ndo umerequest?
Mimi ndo nimerequest.
Dada, nani aliyeweka destination point?
Mimi kaka hainihusu. Nimerequest na ukiangalia vizuri, ramani nasoma ni huku. Wewe umekuja kusimama hapa afu niambia eti nikuwekee nyota nimeshafika. Nimefikaje? Kwa mimi nyumba iko wapi hapa barabarani?
Dada, twende polepole tu. Nani aliyeweka destination point?
Soma swali yangu waulize. Ninachotaka unifikishe nyumbani.
How? Kwa sababu mimi ninafuata destination point. Destination point inaonyesha ni hapa. Kinachotakiwa mimi ni end trip, unipe hela yangu, sivuki. Ukitaka nivuke kwenda huko, ongeza hela.
Sikiliza, nimerequest naambiwa nataka nifikishwe nyumbani na sio barabarani.
Dada, nisikilize vizuri. Ramani hii hapa inasema ni hapa mwisho. Sasa nisikilize. Kwenye biashara zangu mimi sitakagi bwaswanu butaga butamoma bugari butilia manji tantalila ntulumba mbombela. Nachokitaka ni hela yangu. Habari ya kuniambia eti ni kule sio hapa, how? Hapa ndio mwisho. Simple and easy to carry. Give me my money easily.
Sasa mjinga wazimu.
Dada, usisahau kunitilia nyota 5.
Anyoko.
I like it.
God have mercy upon us.
Sasa mbona hii ramani inasoma nyuma?
God have mercy upon us.
How?
You get it? If you don't get it, forget about it.
Hii ramani gani ishafika? Mkuu.
Ngoja kwanza namalizia basi kumjibu mpenzi wangu hapa.
Ungesema sasa kama sio wewe ili niangalie ambaye ka request ka. Wewe ndio umerequest?
Ya baby naye bwana. Naam.
Nauliza ni wewe ndio umerequest?
Kwani nani sasa? Si ramani imekuonesha hapa au?
Kaka, nikujinijibu tu vizuri. Mimi mwenyewe niko kwenye utafutaji.
Ni mimi eh.
Okay.
Eh.
Kaa twende sasa.
Hmm?
Kaa twende.
Nini?
Hapo imesoma shilingi ngapi?
Kwani si jamani inaonyesha 5,000 au?
Yaani wao una ofa?
Nani mimi? Mimi sijajua sasa, wewe ndo nikuulize kwa sababu wewe ndo nimekurequest.
Ndio maana mimi kwangu huku imesoma 6,000. Sawa. Alafu bila hivyo ukiona kutoka hapa mpaka Buhongwa, eti Buhongwa. Kutoka hapa mpaka nani hapo Ubungo tunaendeaga shilingi 8,000 kikawaida. Na ikiwa umerequest kwa mtu ambaye hana ofa inasomaga 7,000 hadi 7,500. Sasa wewe fanya kitu kimoja. Haijaribika jambo. Wewe nipe 7,000 tu nikupeleke.
Nakupaje 7,000 wakati mimi naona kabisa nimerequest ni 5,000? Mimi nakupeleka kwa bei ambayo iko hapa imesoma kwenye app.
Nikupe 5,000.
Bro, hapo haikuendeshi, mimi ndo nakuendesha. Yaani mimi ndo nimeshikilia roho yako, sio hapo.
Mm.
Alafu hapo ni mashine tu hizo wamekaa huko watu wanazioperate. Mimi ndo nakuendesha, wewe fanya kitu kimoja. Wewe nipe hiyo 7,000 mimi nikupeleke. Sawa? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya nisikilize mimi. Mimi ndo ninayeumia. Sawa? Mimi na bodaboda wenzangu ndo tunaumia. Kurequest shilingi 5,000, wewe imagine kutoka hapa kwa mpaka Ubungo 5,000 mimi nafaidika nini?
Mm.
Niweke mafuta, nimpe bosi hesabu, nibakize hela ya kula, pikipiki iende service, mimi nabakiza nini?
Mm. Ah, kweli hubakizi na kitu. Cancel.
Eh?
Cancel tu kaka. Kweli hubakizi kitu kabisa unajua?
How? How?
Eh?
Ni cancel how?
Hujaona wewe matumizi ulionitajia hapo, wewe unapata nini sasa? Cancel tu, niite mwingine ambaye atabakiwa na kitu.
Kaka una roho mbaya sana, sikukutegemea kuwa hivi. Yaani suti uliovaa na roho yako na miwani haviendani.
Mm.
Two different.
Mm.
Kaa twende. Mimi si ndo dereva?
Twende. Eh.
Kaa twende.
Twenzetu bwana, alafu mnaendekeza tamaa sana.
Sasa usipige kelele kwenye pikipiki yangu. Mimi si ndo nakuendesha.
Sasa mimi nakuelekeza sasa.
Mimi ndo nakuendesha, usipige kelele kwenye pikipiki yangu.
Twende basi na wahi.
Afu sikia, unasikia mwanangu?
No.
Si, lazima tuwe na tusiende huko tumenuniana mabarabarani au sio?
Mm.
Kiroho safi, unajua barabarani mambo mengi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mimi nakupeleka kiroho safi. Sikia, cancel hapo afu unipe hiyo 5,000.
Ni cancel. Kwa nili cancel maana sasa tuende au?
Sasa mimi pale sinakuwa nimekwepa bili zao.
Ah.
Nakuwa nimekwepa kwa sababu unaona wewe ukinipa hiyo 5,000 kuna hela tena wananikata, lakini sasa mimi nikicancel hakuna hela wanapata.
Eh, eh. Eh.
Umeona? Wewe unakuwa umenisaidia.
Sifanyagi rushwa mimi.
Eh?
Eh, mimi sifanyi rushwa. Twende kabisa ili wakukate na wao wafaidike hapo yao. Kwanza kwa mfano mimi nikicancel hapa sasa tukaenda pembeni pale ukanikaba. Alafu si nikitafuta polisi upelelezi watakomea ni ramani ilipoishia. Kule niliendaje? Wakiniuliza utakuwepo kuwajibu.
Hivi kaka, siku moja tu kanikuta mimi ni office boss fulani. Yaani kwenye ofisi fulani mimi ni bosi. Utaniomba ajira kweli?
Hauwezi kuwa bosi bwana, hebu tuondoke.
Una roho mbaya mwanangu.
Mbaya uwe bosi wewe, hebu twende bwana.
Shuka tu mwanangu, shuka.
Eh?
Shuka.
Nishuke.
Sasa sikia, mimi nakupeleka mwanangu. Hiyo nilikuwa nakwambia tu kwa sababu maisha yangu mimi nayajua.
Tuondoke basi, una maneno mengi, tungekuwa msitu.
Fresh. Acha kelele sasa. Mimi kwenye pikipiki yangu mimi abiria nikimbebaga sipendi apige bwaswanu butaga butamoma bugali butilia manji tantalila ntulumba. Basi kaa twende, kaa twende. Mkuu,
Mbona umesimama kaka?
mchape na nyota 5 sasa.
Eh?
Mchape na nyota 5 ni end trip.
Uendi trip wakati bado hujafika.
Kiaja hujafika.
Kwa hapa mimi naishi hapa mtini au?
Destination point ulikuwa umeweka wapi?
Sio nimeweka wapi? Sema ramani niulize mimi kwamba vipi bro unakaa hapa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sisi huu mtaa, hili eneo ndo lina ramani tunaoitumia mtaa wote. Lakini kwangu ni pale chini. Umeona hii barabara nani kaka? Umeona hapo hiyo kona? Unaingia hivi, shuka shuka kidogo pale, mimi ndo nakaa ile nyumba pale mbele.
Aha.
Tuondoke.
Sasa nisikilize vizuri ndugu abiria.
Mm.
Mimi simfati abiria anasema nini. Mimi nafata mapu inanipeleka wapi. Ndio maana hujaona nimetafuta hata kwenda kusimama kwenye nguzo ya umeme, hujaniona. Hujaniona hata nimesimama pale. Nimefuata sheria ili nisikuuzi mteja. Nimekuja kusimama chini ya huu mti. Destination imeonyesha mti mrefu ndio huu hapa. Ndio mapu inapokomea, ndio maana nimesimama hapa.
Na wewe anayekulipa ni nani? Ni hiyo map au ni abiria?
Abiria niliyembeba ndo ananilipa.
Mimi ndo nawekulipa. Basi mimi sijafika ila map imefika.
Mapu imefika na mapu imeniambia unipe 5,000 yangu.
Eh? Kwa kaka, hebu acha kujitata.
Huku we unasema unakaa huku?
Mimi nakaa hapo chini.
Huku chini.
Eh.
Kama nakupeleka huko ongeza hela, ila 5,000 inaishia hapa. Na ramani zisivyojua kudanganya. Kumbe ulivyoandika Ubungo yenyewe ikanileta mpaka hapa, kumbe kuna Ubungo vijijini.
Eh.
Nipe hela yangu.
Kaka jishikilie. Sijakuleta hapa kuja kunisimanga, sawa? Hebu twende basi hapo hivi nikuache uondoke. Kwanza mimi mwenyewe ushanikera, yani najuta hata sita kurequest tena katika maisha yangu.
Hivi unajua app zetu hazijuagi kwamba we una kwako au una kwenu au umepanga. Yenyewe inaangalia destination point. Nipe hela yangu.
Sitaki bwaswanu butaga butamoma ugaributilia manji.
Ni
Nipe hela yangu.
nipeleke nyumbani.
Nipe hela yangu.
Nipeleke nyumbani.
God have mercy upon us.
Lete ufunguo sasa. Lete funguo niende mwenyewe.
I say kwenye biashara yangu mimi wastaki tantalila nturumba mbombela. Ninachotaka ni hela yangu. Sitaki bwaswano butaga butamoma. Nipe hela yangu.
Hebu naomba hiyo nani ufunguo basi mimi niende na pikipiki utaifuata.
How?
Kwani umenifikisha?
How?
Naenda nyumbani kwani wewe nimerequest kuja kunileta kwenye mti hapa?
How?
Kaka, alijishikilie.
How? Give me my money. Nipe pesa yangu.
Anakuwa kama taira. Mimi ndo maana sipendi.
Kule nilipokuwa na kuomba uniongezee ukaona mimi nafaidi. Sasa imefika wakati wako na wewe utumikie taifa kama taifa linavyotaka kupitia hapo.
Mara ya pili mimi bwana ku request wewe sitaki. Na hii sura ukiiona nimekurequest ni cancel kabisa. Maana nitakuchoma choma vitu.
Labda kitu ambacho hujui kwenye hapo waga haziji sura. Inakuja kwamba mtu ka request. Sasa wewe ndio utakuwa ukiniona mimi nitakuwa ucancel.
Au sio? Kaka, nikushauri kitu. Jaribu na kazi nyingine kama UMC.
How?
Unaongea sana.
How? Kaka, mkuu wa nchi.
God have mercy upon us.
Mkuu wa nchi.
Nilikuwa naomba mkuu wa nchi unichape nyota za udereva hapo.
Nyota ya nyoko.